Shilole ameamua kujibu mapigo juu ya kile ambacho BabaLevo ameamua kuibuka nacho mitandaoni, lakini ameamua kumwandikia ujumbe fulani ambao yeye binafsi ameona asizungumze vitu vingi sana. BabaLevo alimwandama Shilole na akawa amejiandaa kuzungumza vitu vingi ambavyo mpaka sasa hivi ameandaa kiakili, kisaikolojia. Mashabiki zake wote wanasubiri kuona atazungumza nini kuhusu Shilole. Lakini pia amemwomba msamaha Romy 3D na amemwomba msamaha ex wa Shilole, namzungumzia Uchebe. Sasa Shilole akiwa mkoani Dodoma ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha ya BabaLevo na kuandika kwamba wewe ni kaka yangu, kama una jambo na mimi njoo nyumbani, ila ubwabwa usitugombanishe ka, alafu akaweka emoji ya kucheka. Kwa ina maana kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kati ya wawili, lakini kwa Shilole yeye amechukulia kawaida, lakini kwa BabaLevo amelochukulia kwa ukubwa sana, na hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wa Shilole wameendelea kutafsiri, kama ambavyo umeona Mwijaku ameandika kumekucha, kumekucha, umeona Makonde anafaidi kutrend, sio eh? Hamna adabu nyie. Kwa hiyo ina maana Mwijaku yeye ametupa jiwe, si ndio? BabaLevo anaujua moto wa Shilole, hawezi kudhubutu kumsnichi Shilole kabisa yani. Sasa ina maana kuna kitu ambacho kinaendelea hapa. Mimi nasubiri kuona itakuwaje. Na kuna mtu akaandika hii nchi uhuru umepitiliza sana, kwa hiyo makelele yote kumbe ubwabwa, mshatuona watoto, si ndio eh? Sasa ngoja tusubiri kila ambacho kitaendelea. Je, BabaLevo atamsikiliza Shilole ama BabaLevo ataendelea kufunguka kwenye Instagram yake? Endelea kukaa hapo hapo, usisahau kutana notification kwenye YouTube Active Media, lakini pia Instagram Active Media 24.